Mtu mmoja zaidi aliuawa katika eneo la Chepkwel, Baringo Kaskazini, huku mamia ya mifugo wakiibwa usiku wa kuamkia leo. Hali hiyo ikilazimisha familia 80 kuhama kwa mara ya pili na kutafuta makao mbadala kwa hofu ya kuvamiwa tena na majambazi hao katika kaunti ya Baringo.
Taswira katika kanisa hili eneo la Moinoin, Baringo Kaskazini ni ya kutamausha. Jane Chesang yupo katika harakati ya kunadhifisha hema hii ambalo linawasitiri kutokana na makali ya jua. Jane na wanawe ni mmoja kati ya familia 30 zilizohamia hapa Alhamisi asubuhi baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo usiku wa kuamkia leo. Uvamizi huo ukisababisha kifo cha mzee mwenye umri wa miaka 50 na mifugo kuibiwa.
Hata mimi nastuka, hata pengine hata wanaweza fika hapa. So ninaomba security, watoto waendelee waende shule na msidi mtulishe juu hakuna chochote.
Tunaona kweli hii maneno haiwezi isha. Hata jana wanaanza kuua tena, hata hatukukula jana, vile tulisikia tulianza tena kustuka.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, jumla ya watu 2,000 wamefurushwa kwao kutokana na utovu wa usalama katika eneo la Baringo Kaskazini. Wakimbizi hao wa ndani kwa ndani sasa wakikodolea macho athari ya mlipuko wa magonjwa pamoja na utapiamlo kwa watoto wachanga.
Watoto wengine wamekuwa wagonjwa na kosa hata chakula, maji mzuri hakuna. Sisi tunakunywa maji ya lake na watu yetu kwa huko nyumbani anakunywa maji mzuri.
Kitu kama hii hema, hata nyoka nauma watu, hata scorpion nauma watu, hata mtoto mdogo hakuna kupata maziwa kwa sababu kila kitu ni pesa.
Wakati huo huo, wakazi kutoka maeneo ya Malaso na Loroki, kaunti ya Samburu, waliwasilisha ombi katika bunge la Seneti kulalamikia ongezeko la visa vya mauaji na wizi wa mifugo. Wakazi hao waliitaka serikali kubuni kamati maalum itakayofidia familia zilizoathirika na vilevile kuundwa kwa kata ndogo katika eneo la Suguta ili kuimarisha shughuli za usalama. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.